Mtazamaji Mwananchi Digital, ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na taifa letu. Kwa siku ya leo studio nipo na meya wa jiji la Dar es Salaam Kumbilamoto, ambaye tutakuwa naye hapa, atatueleza mambo mengi sana. Kwanza kabisa, kama utakumbuka kwamba hivi karibuni mapema siku mbili tatu zilizopita, Mheshimiwa Rais Magufuli ameweza kuvunja vunja jiji la Dar es Salaam na ikapatikana wilaya moja ambayo sasa itakuwa ni jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Lakini aliyekuwa meya wa wilaya hiyo sasa, ambaye sasa amekwenda kuwa meya wa jiji la Dar es Salaam, Kumbilamoto, ndio tuko naye hapa, atatufahamisha mengi sana. Najua mtazamaji una maswali mengi sana kuhusiana na jiji jipya la Dar es Salaam. Kumbilamoto, karibu studio.
Asante sana, nashukuru sana kwa kunialika.
Okay, sawa. Labda kwa faida ya mtazamaji angependa kukufahamu zaidi, Kumbilamoto ni nani? Kumbilamoto ni nani mpaka alipofikia hatua ya kuwa meya?
Asante. Mimi kwa jina naitwa Omar Kumbilamoto, ni mstahiki meya wa manispaa ya Ilala ambayo hivi sasa ndio imekuwa jiji, lakini ni diwani wa kata ya Vingunguti. Na kabla sijawa diwani wa kata ya Vingunguti, nilipitia kama vyama viwili. Nikapitia chama cha upinzani cha CUF. Baada ya kuona dhamira njema ya Mheshimiwa Rais katika kuwatumikia wananchi wake, tukasema sisi ambao twenye mioyo ambayo ya kujituma, acha tujiunge na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kazi. Kwa 2018 nikajiuzuru nafasi zangu zote. Kipindi kile nilikuwa naibu meya, kwa nikaacha nafasi ya naibu meya na nikaacha nafasi ya udiwani. Mungu ikampendeza, nikapata uteuzi wa kugombania nafasi ile ya udiwani kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Baada ya kupita ikaja nafasi ya naibu meya ya chama, lazima pale tupajaze. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais naye ikampendeza, na nimshukuru sana na Chama cha Mapinduzi, nikapata fursa sasa ya kuteuliwa kuwa naibu meya wa manispaa ya Ilala. Haikuvuka muda mrefu, ile dhamira ya kuwatumikia wananchi wa manispaa ya Ilala ikamwingia aliyekuwa meya wa manispaa ya Ilala, naye akaamua kujiuzuru nafasi ile, naye akajiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi nikabaki kama naibu na kaimu. Sasa baada ya kukaimu takriban kama miezi mitatu minne, ikabidi sasa itafutwe nafasi lazima ijazwe. Bahati ni kwamba nikapata tena uteuzi mwingine, sikuingia kwenye makula ya maoni yale. Nikapata uteuzi mwingine na hapo nimshukuru Mheshimiwa Rais, nikawa sasa meya wa manispaa ya Ilala kuanzia 2019 hadi 2020. Baada ya kumaliza utumishi wangu kwa wananchi, nikarudi sasa Vingunguti kuomba tena ridhaa ndani ya chama, na chama walinipima kwa kazi ambazo nilizozifanya. Bahati nzuri nikafanikiwa kuteuliwa kugombea udiwani. Kwa tukashindana vyama takribani vitano, na bahati wananchi kwa moyo wao wa upendo nikapata fursa ya kufanikiwa kuwa diwani tena wa kata ya Vingunguti kwa mara ya pili. Baada ya pale tukaingia sasa kwenye mchakato huu wa umea. Tuligombania watu kama saba, halmashauri kuu, kamati kuu ambayo iko chini ya rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli. Kwa manispaa ya Ilala akarudisha jina moja ambalo ni jina la kwangu mimi. Nikamshukuru Mungu, nikaona hadi nafika hapa ni maana ni mapenzi ya Mungu. Kwa nikaingia kwenye ile nafasi ya umea. Hadi juzi Mheshimiwa Rais alivyokuja kuweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa soko la kisasa la Kisutu, ndo akatoa tamko la kulivunja jiji la Dar es Salaam na akasema naipandisha hadhi sasa manispaa ya Ilala, na meya wake ndo atakuwa meya wa jiji la Dar es Salaam wilaya ya Ilala. Kwa ndo hadi hivi sasa nipo hapa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi niahidi tu kwa Mheshimiwa Rais na Watanzania wote kwamba sitowaangusha, tutafanya kazi. Yeah.
Na labda sasa utumishi wako na nini, nadhani wananchi wengi wa Ilala wanaweza wakawa wanafahamu, lakini mtu ambie kuwa meya wa Ilala na kuwa meya wa jiji la Dar es Salaam.
Asante. Ni kwamba unapokuwa meya wa Ilala majukumu yako yanakuja kwenye hizi kata 36 ndio zinakuhusu. Sasa unapokuwa meya wa jiji, bimaana kwa mfumo ule wa zamani ule, yani wewe inakuwa Dar es Salaam nzima ni ya kwako wewe. Sasa huu mfumo wa Mheshimiwa Rais alivyoubadilisha, akasema hapana, huyu meya wa jiji la Dar es Salaam ambaye yeye anachukua manispaa kama tano, lakini yeye ni baba ila hana majukumu. Wenye majukumu ni hawa manispaa. Na ukiangalia Watumishi wa jiji wapo takriban 186, wanalipwa mishahara na wanalipwa posho, na bajeti ya jiji inakwenda zaidi ya bilioni 18 kwa mwaka. Maana yake Mheshimiwa Rais sasa akapiga mahesabu bilioni 18, na ukiangalia kuna mishahara, kuna maposho, alafu kila manispaa inateua madiwani watatu ambao wanaingia ndani ya baraza la jiji. Ndio Rais akasema hawa wanamwakilisha nani? Alafu wale baada ya madiwani wale watatu watatu, kila manispaa inatoa mbunge huyu mmoja ambaye anaingia kwenye baraza lile la jiji. Lakini ukiliangalia lile jiji linaelea kama vile nchi ya kusadikika iko angani. Kwa mfano, manispaa zinajenga barabara, manispaa zinajenga vituo vya afya na zahanati, manispaa zinajenga shule, manispaa inadili na masuala ya usafi. Manispaa hizi zinalazimishwa kutoa mikopo ya 10% ya vijana, kina mama na wanawake. Nadhani hata nyinyi hapa watangazaji mliopo kwenye studio hapa, sidhani kama mnajua jiji la Dar es Salaam linatoa pesa, sidhani. Ina maana kwa mwananchi wa kawaida alikuwa hajui kama kuna fedha zinatoka, lakini pale kuna 10% ya wananchi ambao inatakiwa wapewe pesa bila ya riba. Ila wananchi wanazijua fedha zile kwa kutumia manispaa zao, sio jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo busara aliyofanya Mheshimiwa Rais kulivunja hakukosea. Yalichotaka ni performance tu ya kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alikuwa yuko sahihi.
Okay, sawa sawa. Na unadhani ni kitu gani kifanyike ili maeneo ya pembezoni sasa, kwa sababu jiji la Ilala lina maeneo mengi ya pembezoni ambayo miundombinu yake bado haijawa mizuri. Labda unadhani sasa nini kifanyike ili haya maeneo ya pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam ambayo ndio wilaya ya Ilala sasa kuwe na sura ile ya jiji?
Mimi niseme tu dhumuni kubwa la Mheshimiwa Rais kuifanya manispaa ya Ilala kuwa ndo jiji na wilaya yake, kwa sababu mgeni anapotoka nje anaingia Ilala ndo anaiangalia kama ndo Tanzania. Kitendo cha kupeleka jiji, maana yake tunataka tufanye maboresho makubwa kabisa kwenye kata za pembezoni na kuboresha mji mzima. Kwa mfano, bajeti yetu sisi ni bilioni 60, lakini kutokana na hivi vyanzo ambavyo vilivyokuja hivi vya jiji, ina maana bajeti itakuwa kubwa, ina maana tutakusanya fedha nyingi sana. Ya, maana yake sasa tutakuwa na uwezo wa kiuchumi kuwapa TARURA fedha ili watujengee barabara, kwa sababu changamoto kubwa ya Dar es Salaam ambayo ndio jiji na Ilala yake ni changamoto za barabara, miundombinu. Kwa hiyo miundombinu mnafanyaje? Hamwezi mkaboresha mabarabara ikiwa hamna fedha, kwa sababu sisi 60% ya bajeti yetu inakwenda kwenye miradi ya maendeleo. Sasa hapa fedha zishaongezeka, maana yake tutafanya mambo makubwa sana. Wananchi watuamini, watarajia tutafanya mambo makubwa.
Okay, labda rasilimali zipo katika kuhakikisha kwamba mchakato unafanikiwa.
Ya, kwa mfano juzi Mheshimiwa Rais ameweka jiwe la msingi soko la Kisutu. Pale zamani wakati tunawatumia wafanyabiashara 669, bajeti yetu kwa mwaka ilikuwa ni milioni 100. Hivi sasa jengo letu la ghorofa 4 lile, tukianza sasa wafanyabiashara kulipa kodi, malengo yetu ni kukusanya takriban bilioni 2.5 kutoka milioni 100. Sasa toka pale tunatarajia kwenye mwezi ujao machinjio ile itakabidhiwa ya Vingunguti. Vingunguti kwa mwaka bajeti yetu ilikuwa kama 1.2 bilioni, na kipindi hicho tunachinja ng'ombe 550 hadi 500. Sasa baada ya machinjio ya kisasa kukamilika, tutachinja ng'ombe 1500, 1000 hadi 2000. Maana yake tuna uwezo wa kukusanya kwenye bajeti yetu kati ya bilioni 3 au bilioni 4. Sasa hivyo ni vyanzo vyetu ambavyo tulivyokuwa navyo. Sasa ukiviongezea vya jiji, maana yake tutakuwa na a lot of money. Kwa hiyo maana nikasema kwamba tutafanya mambo makubwa sana ya maendeleo kwa wananchi wetu.
Sasa baada ya kuwa jiji, kuna vyanzo vya mapato vingine ambavyo labda vinatarajiwa sasa kwenda kuongezeka. Nyinyi kama jiji, makadirio ya sasa hivi labda mtakuwa mnakusanya kiasi gani baada ya sasa wilaya Ilala kuwa jiji?
Tunategemea kukusanya zaidi ya bilioni 100. Ya, ndio matarajio yetu kutokana na hivi vyanzo vipya vya machinjio na vile vile vyanzo vipya vya soko la Kisutu. Lakini hata hapo Mheshimiwa Rais ametusaidia sana. Alisema wafanyabiashara takribani 1000 na 1500 ambao walikuwa wanauza nyama katika machinjio ya Vingunguti, akatupa maelekezo tuwatafutie eneo na tumelipa fidia Takriban milioni 420. Tunajenga bucha za kisasa za nyama kwa wafanyabiashara wale 100 wote wale 1000 watakuja kwenye lile eneo, maana yake wale watalipa ushuru. Kwa hiyo ni vyanzo vipi ambavyo tumevibuni, Mheshimiwa Rais ametusaidia, kwa hiyo vitatuongezea mapato mengi sana manispaa yetu ya Ilala. Kwa hiyo tunatarajia sana jiji letu la Dar es Salaam ambao ni manispaa ya Ilala, tunatarajia kufanya miradi ya maendeleo mikubwa sana katika kata ambazo ziko nje ya mji, hususan hizi barabara. Kwa hiyo ina maana makusanyo yale yalivyokuwa makubwa, tutakuwa na uwezo wa kutenga fedha nyingi kupeleka TARURA kwa ajili ya barabara, kwa sababu ni kilio kikubwa katika jiji letu.
Okay. Okay, sawa. Na ndicho hicho kitu ambacho nilikuwa nataka kukuuliza kwa sababu kuna changamoto tofauti tofauti ndani ya jiji la Dar es Salaam hasa kuhusiana na miundombinu. Sasa swali langu mimi kubwa hasa, kuna maeneo ambayo ni korofi sana, ikiwemo hiyo barabara Vingunguti. Kuna barabara nadhani ilikuwa napita pale, ni kati ya moja ya maeneo ambayo ni korofi. Kuna njia ya Majohe huko Kivule wapi. Je, mmejipanga vipi kama jiji? Japokuwa sawa mnasubiri hayo mapato, mnajua kwamba mtapata mapato mapya.
Asante. Asante, umeniuliza swali zuri. Kwa mfano umezungumzia swala la Vingunguti, ile barabara korofi. Ile Mheshimiwa Rais aliahidi kwenye kampeni na bahati utekelezaji wake ushaanza. Ametupatia takriban bilioni 2.2 na hivi sasa mkandarasi ameanza kuweka lami kuanzia kwenye mataa ya Vingunguti kuelekea kwenye machinjio. Hiyo awamu ya kwanza. Awamu ya pili itakayofuata ni kutoka kwenye daraja lile kutenganisha Liwiti inakuja hadi kwenye barabara ya Barakuda pale. Lakini umezungumzia swala la Kivule. La Kivule lipo kwenye mpango mkakati wa TARURA wa kujenga barabara ya lami kumalizia kile kipande. Na tunataka tuingize lami hadi kwenye hospitali ile ya wilaya ambayo Mheshimiwa Rais alitupatia kama bilioni 1.5 na tayari hospitali ile inafanya kazi hivi sasa.
Okay, sawa. Licha ya hayo mambo ambayo umeyazungumza, huko huko maeneo ya Kivule ni ndani bado ya jiji la Dar es Salaam.
Yeah.
Kuna watu wanazungumza, yani mitandaoni bado watu wanasema kwamba ukiachana na hili Kivule umetolea ufafanuzi, lakini kuna barabara nyingi ikiwemo ya kutoka Banana mpaka Magole, kuna zingine ambazo zinakwenda, kuna barabara za kule Majohe. Hizi barabara mchakato gani unaendelea?
Mchakato unaoendelea hivi sasa ni kwamba tunasubiri bajeti ya TARURA, na baada ya kuipitia na sisi tukailizia ile bajeti, tutaitangaza kwenye vyombo vya habari, wananchi watajua barabara zipi ambazo tunajenga. Hilo la kwanza. Lakini vile vile tuna mradi wa DMDP phase 2. Tunasubiria watuletee, ndio wanaandaa, tutatangaza. Kwa tutakuwa na miradi hii ya DMDP, tutakuwa na miradi hii ya bajeti ya TARURA. Lakini ukiacha haya, sisi tuna makusanyo yetu. Maanake tutatenga sasa bajeti ya kuhakikisha tunajenga barabara za ndani, hata zile korofi walau tuweze kufikia yale mashimo, kwa sababu hivi sasa tulivyotoka nyuma, wakati manispaa ipo, manispaa haijengi barabara wala haikarabati mifereji, mambo yote yapo TARURA, na TARURA hawana nguvu za kiuchumi. Sasa tayari sisi tuna makusanyo mengi, maanake ni rahisi sisi kuwapa fedha TARURA na mambo yakaenda. Kwa wananchi watarajie mabadiliko makubwa sana katika jiji letu la Dar es Salaam.
Sawa, tukibaki hapo hapo kwenye miundombinu, vipi kuhusiana na yale madaraja hasa kule maeneo ya Kivule? Yale madaraja ambayo yamekuwa yakisumbua sana mvua zikinyesha kubwa.
Ya, ni kweli nilifanya hata ziara wiki 3 zilizopita, ni kwamba kuna changamoto kubwa na ile tumeingiza kwenye mpango wetu mkakati wa mwaka huu kuhakikisha ile kero ya madaraja tunaitatua kwa kupitia ndugu zetu wa TARURA. Yeah.
Ya, sawa sawa. Na katika kitu kingine labda tukuulize tu kuhusiana na baada ya rais kuzungumza kwamba sasa amelifanya wilaya ya Ilala kuwa jiji la Dar es Salaam, labda wananchi wanazungumziaje swala hilo, au labda kwa upande wako wewe kama meya unadhani fikra zao zikoje?
Asante. Wananchi wana matumaini makubwa sana kwa sababu mwanzo walikuwa hawaelewi majukumu ya jiji ni yapi. Lakini baada ya kuwapa ufafanuzi, kila mwananchi sasa kaelewa, anajua kabisa sasa huduma zitatolewa kwa kupitia manispaa. Kwa sababu wananchi wengi akishikwa na changamoto yoyote au anashikwa na jambo lolote, mama yake, baba yake ni manispaa. Umuone mwananchi akaenda jiji, na sisi moja kwa moja tunaenda kutatua ile kero. Kwa mfano nitakupa, kuna shule nimeenda kuzitembelea, unakuta hadi masinki hawana, lakini wenyewe wanakuletea malalamiko wewe kama meya pale. Lakini kesho kutwa nitafanya zoezi la kwenda kukabidhi masinki takriban kama 30 40 kwenye baadhi ya shule. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba manispaa ndio inafanya kila kitu, sio jiji. Sasa mradi Mheshimiwa Rais kaunganisha manispaa na jiji kuwa kitu kimoja, wananchi watarajie mabadiliko tutafanya makubwa sana. Na lingine tutasisitiza sana kwenye swala la usafi. Huwezi ukawa na jiji alafu jiji likawa ni chafu. Lakini mpongeze sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kakangu Kunenge. Dar es Salaam imekuwa ni jiji la 6 Afrika Usafi. Maana yake sasa tunataka sisi kama manispaa na jiji tumtoe kwenye nafasi ya sita akimbizane kwenye nafasi ya pili au ya tatu ikiwezekana, au hata ya kwanza. Kuna mikakati ambayo tumepanga, na kesho ziara yangu ya kwanza nitaifanya Pugu kwenye dampo, kwenda kujua changamoto, kwa sababu wakandarasi wanalalamika kweli taka ziko mitaani, lakini tukipeleka gari na kadi kesho nikajue changamoto ya kule ni kitu gani ambacho kinasababisha vile. Yeah.
Okay, sasa ukiwa kama meya sasa, meya mpya wa jiji la Dar es Salaam, unatamani jiji la aina gani? Yaani jiji la namna gani?
Ni kweli mimi natamani mji wangu wa Dar es Salaam uwe kama Dubai vile, kwa sababu ni nchi ambayo nakwenda kwenda sana. Natamani kuanzia kwenye usafi na mji namna kupanga kila kitu. Yeah.
Sasa na labda katika swali tu la kuchombeza, siku ile wakati Mheshimiwa Rais pale anazungumza na anasema kwamba hii itabaki hivi, akasema of course alizungumza siku ya kwanza, lakini siku ya pili alitoa ufafanuzi na ulikuwepo pale, akakuita wewe pamoja na mstahiki meya. Wewe lile swala ulichukuliaje au ulijisikiaje?
Asante. Kwanza mimi limenistua. Unajua unapoitwa na Mheshimiwa Rais na kila mmoja anajua nguvu yake unapopo naye, na hata mwingine ukiwa umejipanga hivi kuzungumza, unaweza kile ulichojipanga usizungumze kutokana na power ambayo Mungu alomjalia. Kwa kweli moyo ukawa unaenda mbio. Alafu hilo la kwanza. Alafu la pili, nilikaa sehemu ya kawaida tu, sikujua kitu gani kitatokea. Kwa hiyo kile kitendo cha kuniita pale mbele, kwanza nimshukuru sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniona kama nafaa, na waliangalia kazi ambazo zilifanyika katika manispaa ya Ilala. Ndio manispaa pekee ambayo tumepata hati safi mara 5 mfululizo. Bi maana value for money, ukusanyaji wa mapato na usimamizi. Lakini vile vile ni manispaa ambayo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam sisi tumeitekeleza, kwa sababu mwenyekiti wa mkoa alilalamika 2018 akasema Ilala maeneo hamna, mnalipa sana fidia. Sasa hebu jaribuni kujenga shule za sekondari za ghorofa. Kwa tumejenga shule takribani 5 za ghorofa zenye madarasa 20 20. Kwa performance kubwa ambayo tumeifanya ndio ilompa hamasa Mheshimiwa Rais kuja mimi kunipandisha hadhi. Kwa hiyo namshukuru sana na nampongeza. Ila lile jambo lilinistua sana. Ni kweli mchakato wa kodi za majengo bado unaendelea katika manispaa yetu ya Ilala. Na lengo na madhumuni ni kwamba, na hapa kuna faida kubwa ambayo jamii sasa ielewe. Lengo na madhumuni ni kujua wananchi wako wangapi, nani na nani wanatakiwa kulipa kodi. Hasa kodi ile mwanzo ilikuwa serikali kuu wanakusanya. Lakini hivi sasa serikali kuu ilirudisha, kwa sababu tulianza sisi manispaa kukusanya, baadaye serikali kuu wakaichukua. Kwa hivi sasa wameshairudisha. Maana yake ni kwamba tutajua wananchi wako wangapi na kiasi gani. Lile zoezi bado linaendelea. Kwa kama serikali kuu itasema mapato hayo mnayokusanya yatabakia kwenye jiji lenu la Dar es Salaam wilaya ya Ilala, maana yake sasa ile bajeti itatoka kwenye bilioni 100 ile itazidi hapo. Lakini hapo hapo Mheshimiwa Rais kafanya wema mwingine. Mabango tukopo ni ya kwetu tunakusanya zaidi ya bilioni 9 hivi. Lakini baadaye akaja kaenda serikali kuu. Juzi ameyarudisha. Maana yake ni chanzo kingine cha mapato. Kwa hiyo sasa itategemea kama atatoa tamko kwamba nyie kusanyeni tuleteni sisi hazina, haina shida. Akisema hapana, nyie kusanyeni tatueni kero za wananchi, nitarajie kabisa jiji la Dar es Salaam manispaa ya Ilala itakuwa kama Brunei ndogo hivi, kutokana na kero nyingi tutatatua. Na uzuri sasa, mimi bahati sio meya kukaa ofisini sana, ni meya kuingia fidi kutatua kero za wananchi.
Kero za wananchi.
Yeah. Sisi tulivyovipata kwanza ni majengo yote yale ya jiji, na sisi kama manispaa ya Ilala tulipitisha bajeti yetu ya kujenga ghorofa 10 za ofisi ya meya, mkurugenzi na wakuu wa idara, takriban bilioni 10. Maana yake sasa kitendo cha kupewa siti hii, kwa hiyo tena hatutakuwa na sababu ya kujenga fedha zile kuzipeleka kwenye ujenzi wa ofisi wakati maofisi yale yapo. Hilo la kwanza. Lakini vile vile tumechukua redio ya jiji la Dar es Salaam, kwa ina maana itabaki kwenye jiji letu la Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Lakini tuna soko la Kariakoo, tuna Machinga ile complex ambayo ina mgogoro na ndugu zetu wa NSSF, natumaini tutaumaliza. Lakini vile vile ukija pale Karume kuna ukumbi na kuna maduka yale. Lakini ukitoka hapo kuna ile DDC yote ile ni ya jiji. Kuna ile Kibuku yote ni ya jiji. Lakini vile vile tuna lile dampo ambalo wakandarasi wataka wanalilipia. Ina maana lile ni chanzo kingine cha mapato. Lakini ukitoka hapo maeneo ya Jimkana kuna ile fukwe ambayo tumetengeneza kama mgawa. Lile eneo lilikuwa la manispaa. Lakini tukasema Manispaa tunagombaniaje kitu na jiji? Kwa sababu jiji wanataka kuleta maendeleo, hebu tuachie. Kwa ile tumewachia. Ukiacha hivyo, kuna masuala ya magari na kuna mabasi yale ya utalii yote yatabaki kwenye manispaa kwenye jiji Dar es Salaam, manispaa ya Ilala. Hivyo ni baadhi ya vyanzo ambavyo vitabaki, lakini kwa mwongozo wa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo akasema, mfano stendi ya Mbezi Luis ilikuwa ni ya jiji, sasa ile itabaki kule kule Ubungo, itakuwa ni chanzo chao cha mapato. Kwa manispaa nyingine vivyo, kama kuna mradi wa jiji utabaki kule kule. Ya lengo na madhumuni ni kuwasaidia wananchi kutatua kero zao.
Kufikia hapo, mtazamaji wa Mwananchi Digital, hatuna la ziada. Studioni tulikuwa na mstahiki meya wa jiji jipya la Dar es Salaam, Kumbilamoto, ambaye ameweza kutufahamisha mambo mengi sana ambayo wewe mtazamaji ulikuwa ukijiuliza. Kuna maswali mengi sana ambayo watu walikuwa wanajiuliza kuhusiana na mipaka itakuwaje, miundombinu itakuwaje na mambo mengine. Natumai kwamba umepata majibu sawa sawia kabisa. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia siku njema.